Mtoto wa mtoto wako wa msichana ni nani kwako?
Ah, mimi simjui.
Eh?
Mimi Kiswahili sijui.
Si Kiswahili hiyo.
Hiyo Kiswahili imenisida hiyo.
Mtoto wa mtoto wako ni nani kwako?
Ati mtoto wa mtoto wa mtoto wangu.
Mtoto wa mtoto wako ni nani kwako?
Si atakuwa mjukuu.
Eh?
Mjukuu.
Mjukuu ama kitukuu?
Ndio, sijui hiyo hiyo.
Dennis, Mungu ana mke?
Mungu ana mke.
Watoto?
Alikuwa na mmoja, mwana wake wa kipekee, Yesu Kristo aliyomuumba.
Alimuumba ama alimzaa?
Alimuumba.
Eh? Si hata sisi
Okay, acha tuseme alimzaa.
Mungu ana sasa kama alimzaa si ana mke?
Ana mke. Du.
Unaweza anza ukiambia watu majina tu.
Okay, naitwa Sir Dennis Matei aka DJ Maporosho Porosho Chachala aka DJ Maturari. Pia Pia huwa ananiita Sir Dennis aliyezaliwa mnamo mwaka kiatu ndani ya gambut kando kando ya bahari mvua ilipokuwa inanyesha uji.
Matorari.
That's why my names.
Hizo zote ni jina zako?
Na zote zangu pia huwa ananiita Kachumbari. Yaani kiungo muhimu. Akili ya mzee, mwili ya kijana.
Dennis, akili ya mzee,
mwili ya kijana.
Dennis, Mungu alizaliwa mwaka gani?
Mungu. Mungu alizaliwa, Mungu hakuzaliwa.
Ana miaka mingapi?
Mungu. Yeye ni mwenye aliyeanzisha dunia, so you can't specify on the date because kila kitu ni yeye.
Ana miaka mingapi kulingana na Dennis?
Kulingana na mimi. Miaka ya Mungu. Mungu kitu ya kwanza si binadamu, si mwanadamu.
Lakini anaweza kuwa na miaka, miaka si binadamu.
Miaka si binadamu. Okay. Kabla dunia iumbwe, alikuweko. Inasemekana pia atakuweko. Yuko na bado atakuweko. So
Sasa hiyo ni miaka mingapi anayo? Aya, Mungu ni nani? Mungu ni nani?
I can't specify. Okay, Mungu ni muumbaji wa kila kitu, ni muumba mbingu na nchi.
Dennis, Mungu ana mke?
Mungu ana mke.
Watoto?
Alikuwa na mmoja, mwana wake wa kipekee, Yesu Kristo aliyomuumba.
Alimuumba ama alimzaa?
Alimuumba.
Eh? Si hata sisi
Okay, acha tuseme alimzaa.
Mungu ana sasa kama alimzaa si ana mke?
Ana mke. Though he used, let's say he's as if the supernatural powers.
Where we are right now, which planet are we?
We are on Earth. We are on Earth.
On Earth.
Yeah.
Where are we right now is?
Yes.
Mahali tumesimama sasa.
Hapa panaitwa Progressive. Panaitwa Mumbi, tukwambiaje ndugu? Acha kwanza akili load. Si nilikwambia yangu ni mingi.
Eh?
Acha kwanza iload kiasi.
How many countries are there in Kenya?
In Kenya? Countries. We have only one country, Kenya itself.
What about counties?
Counties 47.
47.
Yeah.
Dennis, wewe ni mjanja.
Yeah, we are in Kiambu.
Tumeshukuru basi.
Okay.
Kaka, tunawakaribisha kama mnavyoona mbele zetu tuna wageni maalum. Wanasema wageni maalum ama wageni waalimu.
Walimu.
Alafu unaweza anza ukiambia watu majina yako kamili.
Mimi naitwa Paul Delito.
Na wewe?
Mimi naitwa Elijah.
Elijah. Alafu tumewapea karibu. Tumeona mko kazini, dakika tu kidogo tuongee mawili matatu. Maisha iko aje vivi sasa hivi?
Hai, maisha ni ngumu bwana. Hii sasa hii hoteli kuanzia asubuhi saa 2. Nimeuza shilingi 40.
40.
40.
Sasa faida ni ngapi hapo?
Ai, sasa hii moja mimi inapea mtu 10.
Kila kitu hapa kama hii besheni ni 10 bob faida.
Hapa hii hata ni 5.
5 bob. Ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana hadi hata mtu akuja na kuambia ati kitu kama hii ati niuzie shilingi 20. Kitu kwani wewe umenunua pesa ngapi?
Sasa hapo unaona hii kazi vipi? Nakupeleka vizuri ama ni kubaya?
Hai, maisha gumu bwana, lakini ilikuwa beredi, ilikuwa mzuri. Ni kulikuwa kubaya, sasa hii ni kubaya baya sana.
Hii kazi ulianza kuifanya mwaka gani?
Mimi? Ai, hii sijakaa sana. Sijakaa sana, niko na kitu kama Miezi 4 hivi.
Na uko na familia?
Eh.
Watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne.
Eh.
Na hapa ndo wanategemea na kuna wale ni wanafunzi.
Eh.
Na unapiga kabisa kazi kila siku?
Eh, ni lazima niende kwa kazi kwa sababu nikikosa kuenda kwa kazi watakula nini?
Hmm?
Eh.
Wewe tu ndo unafanya kazi ndo anamtegemea
Sasa mimi nategemea, mimi ni tegemeo.
Kwa nyumba.
Eh.
Sasa ushawaifanyia mtu mwingine kazi?
Kufanyia mtu kazi? Hai, siwezi.
Hujaifanyia mtu kazi?
Nimekaa sana. Yaani mbeleni nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, nilikuwa najenga huku, nikiwa fundi. Nikarushia hiyo kazi mikono.
Ukairushia mikono. Ukaona bora uanze kazi yako tu.
Nikaona heri kujiajiri mimi.
Alafu kulingana na wewe, Mungu alizaliwa ana miaka mingapi?
Nani?
Mungu ana miaka mingapi?
Wacha kunipima kichwa.
Si kukupima.
Mungu hawezi kuwa na miaka. Kwa nini?
Anaweza. Eh.
Juu ni yeye muumba nchi na mbingu. Hata ukisoma Bible kuanzia mwanzo hata mwisho, sijui inatuambia mambo ya Mungu. Siwezi kuonyesha wenye Mungu alizaliwa na alizaliwa ni nani, au ni susu au ni guka au ni babu. Sawa? Mungu anaishi Mungu. Umejali sikia Mungu akiitwa mama?
Akiitwa?
Mama.
Mama.
Eh, umejali
Mungu ni mwanamke ama mwanamume?
Sikiza. Umejali sikia akiitwa mama?
Sasa ndo nakuuliza ni mwanamke ama ni mwanamume?
Kwanza nielezee, ha?
Eh.
Sinanielewa? Unielezee. Usikize mimi. Mungu hujali sikia akiitwa mama, hujali sikia akiitwa guka au susu. Lakini anaitwa nani? Baba.
Aha.
Eh, daddy.
Kwa hivyo Mungu ana mke.
Wewe umejali kuta Mungu akiwa na mke?
Sasa anaitwa baba aje na hana?
Si ni baba wetu kwa sababu ni yeye alituumba.
Alikuumba, mtu akiitwa baba lazima kuwe na mtoto.
Kwani kukuumba wakati wewe Yesu unasikianga born again, kuzaliwa tena. Kuzaliwa tena ni nani anazaliwa? Si unazaliwangwa wewe.
Aha.
Eh.
Mtoto mtoto wa mtoto wako wa msichana ni nani kwako?
Eh. Mimi simjui.
Eh?
Mimi Kiswahili sijui.
Si Kiswahili hiyo.
Hiyo Kiswahili imenishinda hiyo.
Mtoto wa mtoto wako ni nani kwako?
Eh. Ati mtoto wa mtoto wa mtoto wangu.
Mtoto wa mtoto wako ni nani kwako?
Si atakuwa mjukuu?
Eh?
Mjukuu.
Mjukuu ama kitukuu?
Ndio, sijui hiyo kitu.